Mtoto mpendwa, leo tunaanza safari ya kipekee, hadithi ya kifo na ufufuo wa Yesu. Hii ni sehemu ya kwanza ya mfululizo. Sasa tulia, sikiza kwa makini na tukutane na Yesu na wanafunzi wake. Kulikuwa na jioni tulivu sana. Anga lilikuwa linabadilika rangi na upepo mdogo ulikuwa unapita taratibu. Yesu alikuwa amekaa pamoja na wanafunzi wake. Walikuwa wamekusanyika kula chakula cha pamoja. Yesu aliwatazama kwa macho ya upendo, akajua muda wake wa kuwa nao ulikuwa karibu kuisha. Akasema kwa sauti ya upole, "Pendeni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda." Wanafunzi wake hawakuelewa kila kitu, lakini walihisi amani na upendo mwingi moyoni. Baadaye Yesu alisimama polepole. Alichukua maji na kitambaa. Aliketi chini, akaanza kuosha miguu ya wanafunzi wake mmoja baada ya mwingine. Walishangaa sana. Kwao Yesu alikuwa mwalimu, lakini hapa alikuwa akihudumia kwa upendo. Yesu akawaambia, "Nawafundisha kupendana na kusaidiana." Baada ya chakula, Yesu alitembea taratibu kwenda bustani. Usiku ulikuwa umetulia, nyota zilikuwa zinang'aa angani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakae karibu wakati yeye anaenda kuomba. Akapiga magoti, akazungumza na Mungu kwa sauti ya upole. Yesu alihisi huzuni kidogo moyoni, lakini bado alimwamini Mungu. Akasema, "Mungu wangu, nataka kufanya mapenzi yako." Baadaye Yesu alisimama kutoka maombi. Uso wake ulikuwa mtulivu. Alijua kuwa mambo magumu yalikuwa yanakuja, lakini hakukimbia. Yesu alichagua upendo. Yesu alichagua utii. Yesu alichagua kutuonyesha jinsi ya kumwamini Mungu. Wanafunzi wake walikuwa karibu naye, ingawa walihisi hofu kidogo. Usiku uliendelea kuwa kimya, lakini mioyo ya wanafunzi wake ilikuwa imejaa hisia. Yesu alikuwa tayari. Alikuwa amechagua kutuonyesha upendo mkubwa sana. Lakini jambo kubwa zaidi linalokuja linamgoja. Juma lijalo tutashuhudia matukio makubwa wakati Yesu alipoanza kufa. Usikose, mtoto mpendwa. Tuombe kwa pamoja. Mungu mpendwa, asanti kwa upendo wako mkubwa na kwa kututumia Yesu kuonyesha jinsi ya kupenda. Nisaidie kuwa mwema, kusaidia wengine na unisaidie kukuamini hata wakati ni vigumu. Nilinde mimi na familia yangu siku zote na usikie moyo wangu kila wakati. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Usisahau kufinya kidude cha subscribe ili ufuate video zetu zote. Asanti kwa kutazama na tutakutana tena kwenye video inayofuata. Kwa heri.
Subscribe.